Ladies and gentlemen, kama kawa, Truth Watchdog hapa hivi na kuleta ukweli kaa dawa, ukipenda na meza, ukikataa tunakumezesha. Kwani iko nini? Now, sa leo the hunter becomes the hunted.
Imagine.
Otherwise, tuko hapo kwenye hapa channel again kuchambua chambua ukweli wa Kenya na uongo wa Kenya, alafu na drama mingi zenye wasee wanabuy wakifikiria ndio reality.
Yes, yes.
Leo ndio tunaizungumzia hapo, and the host takes over. Yes, sir.
Thank you so much for that intro. Ni amazing sana. Nimehave kuacha Truth apige intro yake juu wewe sasa mmemzoea mimi ndo kumuintroduce, but sasa ashakuwa hapa ni home.
Yep.
Just feel free. Hapa ni home kabisa kabisa. So Truth, leo tumekuwa town na mambo mingi sana imehappen. Actually Eric Omondi amekuwa kama kawaida vitu zake za kupigania wananchi. Akafunga pale kamba, akasimama pale juu, akasema kama atakuja kubebwa pale na polisi atajiua, lakini wananchi unga ishuke, kila kitu ikuwe sawa. And then mambo imehappen on the way, mambo imehappen, mambo mingi. Kuna mwenye hata hakuwa kwa hiyo maandamano ikahappen, amegongwa na gari, mguu imevunjika.
Na nimemwona.
So I want you to talk about it kulingana na understanding yako. Like, is it bad someone kwenda pale juu hii story ya kushikwa naye sasa ameshikwa sana? Wewe, according to you, what can you say about his story ya Eric?
It's devastating first of all to onlookers. Kwanza acha nimalizane na Wakenya before tuingie kwa Eriko.
Yes.
Please, nimekeep nikiambia wasee tao. Ukienda tao, enda ufanye kitu imekupeleka pale.
Pale. Yeah.
Do not go there and be an idler. That is the problem, you know? Umse mwenye, for example, kuna umse amegongwa na gari.
Yeah.
And I hope utablow including this. Umse mwenye amegongwa na gari hakukuwa part of Eric Omondi's crew. Unaget?
Yeah.
Yeye alikuwa tu mse aliona polisi anakam ati akakimbia kwenda kukimbia akachapwa, manze mguu imevunjika yote. Go do what took you to town. Don't be an onlooker. Town wase ni actors. Wale ni actors. Unaget? So every time you're in town, if you're going to buy something from someone, go to that shop, get your stuff, leave. Unaget? Hivyo ndio wase wanaibiwa. Hivyo ndio wase wanakuwa, yani unapata wengine wamekuwa abducted na upumbavu tu.
Yeah.
Unaenda pale unachiki msee anafanya kitu, wewe unazubaa hapo. Unaget wase wanakimbia, wewe unakimbia nini? Unaget? So Kenyans, please, let us just be yani conscious every time. Be on the alert every time. Ukijua uko kwa watu wengi, anything can happen.
Yeah.
Unaget? Sa ule hezi blame Eric Omondi, hezi blame polisi. Kwanza amegongwa highway. Unaget? Amegongwa highway. Sasa highway, how do you cross highway running? Mwenye gari hata akishikwa, labda asaidie tu in the process ya kupeleka hospitali, hizo mfupa probably zirudishwe place. But the reality ni hana makosa. This is highway, kuna pale crossover. You didn't use that, you know?
Yeah.
So let us just be conscious each and every time we are in public spaces. Every time your life is on the line. Na ni poa sana mkue rada. Now, tukienda kwa story ya Eric Omondi, I've been watching all these videos.
Yes.
Every time nachiki Eric Omondi amefanya nini, amefanya nini. Eric Omondi for sure he's actually showcasing the grievances that we are going through. That is the reality of the fact. Like everyone ana feel Eric Omondi anamwongelea kwa sababu tuna go through the same thing. We are struggling with food, we are struggling with water, we are struggling with electricity bills.
Yeah.
Kila kitu imekuwa hard. But anyone who is taking that as serious, they want to be part of this, you will suffer. In the sense that the last video yenye Eric Omondi alikuwa amebeba a million, 3 million CVs.
Yes, 2.5 million.
Wakati wa kushikwa inakaa legit, inakaa very real. So I was just sitting back and watching like, should I post this video? Should I talk to my fans and tell them that actually Eric is doing something good? But wakati ameshikwa mwisho mwisho, sasa wakati ameingizwa ndani ya gari amekalishwa pale, I see Eric Omondi smiling and talking to the officers. Now you have brought a very serious matter, and now the very, very persons who have actually abducted your mission, you are smiling and laughing with them. It doesn't bring the wholesome sense in it. Unaona? So when I looked at this video, I said this was a joke or some kind of drama. But he has taken it to the another the serious level yenye hakuna mtu mwingine ameifanya. So kama ni drama, Eriko ni mjanja. This one, he's superb. He knows what he does.
Yeah.
And he brings the real mbwembwe. Huyu sasa ni kama Madonga wa boxing, yani Madonga wa comedy.
Madonga mtu kazi.
Yes, ukikuja na kugonga mbaya sana. That is Eriko. We will never have any other Eriko. That is what Kenyans need to know. But in terms of serious matters, this is a big joke. Una get? Kama ya leo sasa, jamaa amechukua kamba refu. Ile kamba hata angejiangusha kutoka kwa ile kitu, hakuna venye ingemnyonga. Ile kamba imefika chini bwana.
Unajua kamba ya kujinyonga inafaa ikuwa imeacha ka space kidogo sana. So ukisimama kwa stool, hiyo kamba ina tighten up. Ile kamba ni refu, imetoka huko juu. Unakuja kujinyonga na kamba kama hiyo. Wewe bro, acha kutupima ujinga. Una get? So there, that is good. He's passing the message that is correct. But he's also adding comic to it. So as a comedian, he has done a good job. But as a serious Kenyan who like really should pull people, I wouldn't advise Kenyans to like take it very seriously. Because at the end of the day unapata hata wale mapolisi wanamwambia, "Eh, lakini bro, sasa siku hizi unajua sasa leo si unatupeleka hoteli, ah, msijali, mtaenda mkule," una get? So I want it, if it is something serious, I would love to join, like really to push, but kupush na jokes kama zile, because Eric anatazamwa na watu wengi sana, and if on media, if you don't know Eric Omondi in Kenya, we uko na shida.
But Nikuuliza aje, Watchdog, if you saying that ni jokes, Eric ameshikwa mara kaa sasa nne na kuna time amelala hadi ndani, kuna ile design hata ushikwa like unagongwa, kuna unaweza
Una get? Hizi ni vipindi, my dear, hizi ni vipindi. Trust me. You know, sometime on a selfish aspect of it, wacha nikwambie, hawa watu wamezoea media, hawapendangi kukua off media. So anytime ana realize ni kama atakuwa irrelevant, they must come up with something to make them relevant, including kulala kwa cells, including kuongea na mapolisi na OCS. Una bring do fulani, unasema, "Hey, ni aje bro, mimi nitafuel gari and stuff, mimi nataka mkamnishike manze, nataka anakam yani mzushe." Na hata I have seen people doing that on TikTok so that to raise funds. Oh, Mwiti ameshikwa, nini nini. Hey, watu wanatoa pesa pa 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 pa, wanachanga pesa, kumbe Mwiti anagawana pesa na mwenzake pale. Hakuna kushikwa ilikuwa pale. Ile ni ushikwe, ucheza na mapolisi vizuri. Ukicheza fiti, unajua sahii Kenya, acha nikwambie, wasee wana struggle. Pesa ya election, unaona ile venye mapolisi walisimamia election, they were supposed to be given 10,000. Hawajawahi pewa. Pesa ya mitihani hapa juzi hawajawahi pewa. So ukiona hawa wasee wanawaka na madeni hata wakiwa ndani ya zile uniform. So mtu kama Eric Omondi akikuja aseme hapa kuna mapolisi wa 10, kila msee 10 10 10, ama hata tano, hata usiende 10, tano, alafu gari na fuel, nyi mtafanyaje? Mtanifuata nyuma mnishike? Hiyo story iko real, si ndio? Eh. Wata come through. Wata come through because at the end of the day hapo hajanyang'anya msee. Wamefanya tu kazi yao kama polisi, kushika msee, kumweka hapo venye nafaa, wasee wamecheki, imework, everybody goes home happy. Yeah, so it's all about strategy, it's all about planning, and it's all about executing at the right time. Wewe unataka kuniambia ndio Eric Omondi akuja afunge kile kikamba pale hivi, kikamba kirefu sana, akuja aweke hizi vitu za mjengo katikati ya barabara? Do you know how many DCI officers circulate in town? Unataka kuniambia maofficers wote wako wanaona hii kitu ina happen? They were watching, they were amongst the people. Ndio maana mimi naambia wawezi, usiwahi kuwa fala ukajaribu kufikiria tauji we ni mwizi ama we ni goon, ati sasa we ni mjanja. The government is always watching, it's always next to you. Wataacha ufanye ujinga wako, at the end ile kushika unashika unashindwa, kwani ama polisi walikuwa wapi? Huyu ni raia anakuja kunishika nini? Si raia, ule ni officer. You get? So the officers were already there. They knew this was happening. They saw it being set up. Una get? So hawa watu wengine onlookers, mpaka mwenye amegongwa na gari akavunjika mguu, hawa ni wengineo, but the matter is well set. Trust me, tao huwezi fanya ujinga yoyote ukifikiria ati ionekani. That is a capital city. And you don't get to make your jokes hapa. So it's all about kuwa strategical and working with people, which Eric is doing. And I love the aspect of working with people and involve different parties. Kila msee anaenda home akiona yake ndogo, which of course sio kuua.
All right, and now to add on that, leo kulikuwa kukuwe na maandamano na Raila Amolo Odinga aka call off hiyo maandamano and inasemekana kuna venye watashare ni kufanya nini?
Yeah, serious one. Handshake.
Yes, hiyo story ya handshake and everything. Now Watchdog.
Okay, About the handshake, I'm not really sure, but I'm so happy hakuna maandamano. Leo wasee wangemwagika vibaya sana because kuna mabunduki zilipotea na mapolisi hawakuwa wanafaa kuuliza mbona hizo bunduki zimepotea na kama zimepotea zimetoka aje kwa armory zikapotea. Who are these officers?
So hizi bunduki kuna mapolisi wenye ni magoons still.
Yeah. Okay, not like goons, but taking sides. Unaona? Utapata kuna maofisa wana agree maybe 100% with the Azimio. Because for sure officers, like any other, kuna masonko, kuna maskini. Na maskini sana sana kama tu Kenya ukifanya samples, poor are the most people. There are many. Rich are very few. You get? So in the government as well, Kuna polisi wako rich legitly. Wametafuta do yao, wamework in, wameput in energy, wameinvest somewhere. Kuna mapolisi wako rich corrupt way. Unaget? Just like politicians. Na kuna polisi wana struggle sana. Sasa wenye wana struggle ndio wengi. Unaget? Now, during these struggles and this suffering of officers, they are being misused. Unakumbushwa kesi yako, maybe kuna pale uliua msee, unaambiwa hii kesi could disappear, you must do this as our last favor. So you do as a favor, we disappear this case. You don't do. So unapata mapolisi wote wanatumika vibaya, wote ni mamaskini. Ni masufferer tu kama mzazi wa, ni kama tu yani mzazi wa mtu mwingine. Sasa retirement major wa KDF analipwa 9000.
Eh?
9000, inaitwangwa aje? Ile pension. Ile pesa ya ustaafu. How do you give a whole major 9000? You get?
Yes.
So wenye wako ndani wanaumia aje? Huyo ni mwenye ako nje amemaliza service yake, amekaa hapo maybe miaka 40, ame commit fully. They have nothing to show off for. Watoto walikula school fees yote. Nini nini hapo imetumika. Sasa alibakisha tu kanyumba kake kadogo and yani tu kusukuma maisha. You know, hawa sasa wanafaa kupatiwa medical. Like throughout wanafaa kupatiwa wakati una retire respectively, unapatiwa full citizenship, yani senior citizenship. Wewe ukienda mahali unakuwa considered, unakuwa because of the services you offered. This is not, remember, this is not work. We don't call it work, we call it service. So hiyo service umepeana is supposed to be reflected at the end of the day. Watoto at least wasome. Wewe ushughulikiwe in terms of health na familia yako, which is not happening. So ukipata mapolisi wote wanatumika hivi, wote wanachukua sides, ni sababu ya hiyo. Nobody is caring for us, but they expect 100% loyalty. That's why unapata mabunduki zilipotea, mpaka mapolisi wanakuwa worried. Hizi zimepotea zimeenda wapi? Unaget? Nani alichukua?
Yes.
So if the officers are also worried something might go down, either we are fighting goons, terrorists, watu wa maandamano. No, imagine watu wako na mabunduki na wamevaa raia, wanarusha mdomo. Mtafikiria ni demonstrators. Lakini wakikuja unasikia ni kidungi inatembea. So that, nini inaitwangwa aje? Hiyo mgawano katikati ya mapolisi ni kwa sababu ya njaa. Treat these people with respect, treat them well. Hakuna polisi atakubali polisi mwingine aende side huko juu ya tamaa. Hata kwa jeshi inakuaga unasikia jamaa ameshikwa, alikuwa anapelekea Al-Shabaab marisasi. Huwezi kuwa unapelekea Al-Shabaab marisasi juu unataka. Hiyo ni kusota na ni njaa, majukumu. Unaget? Just like any other person. Huyo officer unaona amesimama pale hivyo kwa traffic police anachukua 50.
Yes.
Labda ako na watu 50 ama tano wanamtegea. Na anajua mshahara wake, wacha nisiseme, lakini anajua kamshahara kake hapa ni giza. Unaona anadu vitu zenye mpaka ni so much inhuman.
Yeah.
Unanyang'anya yani mpaka mtu mwenye unashindwa, "Eh, bro, huyo si ungelenga?" Lakini anakuuliza, "Mimi nilenge, ule atatafuta. Mimi nikiweka kuku." By the way, polisi unajua hawafai kuweka biashara. Hafai. Ukiweka biashara huo ni illegal, unaweza shikwa ama unaweza achishwa gas.
Oh.
Na unaweza achishwa na bado ufungwe. So there is a lot that is going on, and this division of the officers is as a result of government not paying them on time and actually holding their salary sometime. Kuna pesa nyingi sana zinaenda kwa individuals instead of the officers. So that's what's happening.
Okay, najua watu watajiuliza, ulijuaje story ya guns kupotea, vitu kama hizi? How do you get to know all this?
I will not disclose my intel, but like I said, I depend so much on environment. Mi sio sagodi ati nakaa tu chini nasema chia is happening. No, it doesn't work like that. Na depend on officers, na depend on thieves, na depend on goons, na depend on citizens most. Unaget? And then I depend on guys like you also. Nikijua kuna kitu fulani imefanyika, at least niko na update, this is happening.
Yeah.
Na naangalia kama ni real. If I confirm it is real and legit, naelezea wasee. If it is not real and legit, pia naelezea wasee. Unaget? Because at the end of the day, I'm supposed always to be like on toes.
Yes.
It might, it might, it might, and if it might, who should know this? So hata mimi ofisa wanashare information na mimi. Like right now nikiwaambia ukweli, ama politicians wanadanganya. Vijana wamededi, sio hao mnaona. Wenye wamededi ni wengi, wenye wamepotea ni wengi. Na unajua kupotea inamaanishaga umeenda ukienda. Kama ukicheki wale wasee, president anasema, "Ah, vijana hao wanakaa sijui Kamukunji ground ama sijui ni wapi."
Yeah.
Hao ndio wanatukanana. Kesho ukipotea, hautajulikana ulichukuliwa na polisi, ulichukuliwa na nani. We yako ni gone. Unaget? So wenye wanapotea ni wengi, wenye wanadisappear ni wengi. But watu hawakuangi serious, like, you learn the mood of a politician. Unajua huyu si wa kubembeleza.
Stay away. For your safety. Unajua hii maisha hatujui kama heaven kuna asali, kitu ya kwanza. Hatujui kama kuna hiyo maziwa. Hatujui kama kuna kwaya. Nilisikia kwa kuna entertainment. Hatujui. So rather than thinking that you will die and go there, it's better you preserve your life, work so much hard for your family, keep the memories as many as possible. So labda ukienda na soul yako ndio memories utabeba, enda na memories. Lakini mambo ya kujifanya kichwa, mi naambia mayouth, unajifanya kichwa, unapingana na polisi, wewe ndio utaumia. Utawahi shinda government. Saizi wanakula unye na amekuwa president juzi hapa. Sasa wewe raia hata una eni. Wako na security, wako na private security, wako na personal sijui private contractors. Ani wale wasee wenye wakikumurder huwezi trace back to Uhuru, huwezi trace back to Riggy G. They do not exist. They are not in database. Wewe uko pale kutukana tukana mtu. So mayouth wanafaa kuunderstand vita ya politician, toroka. Ile ni vita dangerous sana. Stay away, don't support any. Don't go against any. Just be in between, say it as it is, but don't try to side. Utakufa. Yep.
Hey guys, this is enough information for you guys. Talk to your fans, my fans, and Kenyans, and all. No, you have fans everywhere, not only Kenyans. Kuna mafans kila mahali. So talk to them.
So mafans wa Truth Watchdog kama K, endeleeni kusubscribe also kwa Trudy. Make sure that hii channel inafika 50 Gs. Tusonge hivi easy hiyo design. Alafu nyinyi wote wenye mtawatch hii video, whether you have subscribed or not, please make sure you're subscribing. Importantly, hit notification bell. My channel is Truth Watchdog Official. Mna subscribe hapo hivyo, mnapata maukweli zinakam. Na si hatunaga limit, as long as ni ukweli.
Na ika venye iko.
Tupatane. Yeah, tupatane tuko hell. As long as ni ukweli.
All right, thank you so much for your time, Truth, and we'll keep in touch bado. Tuna mambo mob sana kuongea na wewe, nashukuru sana.
I really appreciate.
And I'm really humbled to have you on my show.
Anytime.
So guys, bila kusahau, make sure you subscribe to this channel. We are road to 50K subscribers. Ajua kuna watu usiposema subscribe, anakuja ana watch, anaenda.
Anaenda.
Please, naomba nifikisheni 50K in. Right now tuko 40K subscribers, 50K in a few. Kindly subscribe, and behind the camera, bila kusahau, is my super director Gypsum Daya. Twende tukamfollow kwenye Instagram na pia IG anakuaga sana, TikTok I mean, anatesa huko. Twende tukamtafute, anafanya kazi amazing sana. Sawa sawa, let's meet in the next video.
One.